Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Cosma Constantino hapa kutokea Bwigane TV Sports Radio. Bwana, hii Bwigane TV hakikisha una subscribe, comment na kulike. Leo tuko na habari za kimichezo. Niko hapa kutokea kambi za Simba Sports Club, niko na LADACK Chasambi hapa, tutakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na soka, lakini maisha yake usiyoyajua nje ya soka hapa. Ungana nasi hapa, endelea kusalia nasi hapa upate taarifa kamili kabisa. LADACK, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Kabisa.
Hali yako?
Niko sawa kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Vipi Chasambi, tuanzie hapo kwanza. Ligi ilishakwenda kuanza mpaka sasa una kipi cha kuambia mashabiki?
Ligi imeanza na tumeanza vizuri. Kwa hiyo nafikiri toka tumeanza ligi mashabiki wanatusupport, nafikiri waendelee kutusupport hivyo.
Bwana, watu wengi hawamfahamu Chasambi. Tuanze kwanza na maswali, tutaongea soka. Chasambi ni mtu wa namna gani?
Mshikaji yuko humble tu, hana shida. Yuko humble tu, anaishi na kila mtu.
Kitu gani anapendelea sana tofauti na mpira Chasambi?
Kusikiliza mziki.
Mziki gani? Upo mziki wa aina nyingi.
Mimi nasikiliza mziki wowote ule nikiupenda mimi nasikiliza tu.
Kwa hiyo tofauti na mpira Chasambi yeye ni mziki. Okay, sawa. Chasambi, kitu gani ambacho toka umeanza mpira mpaka kesho unasemaga hiki kitu nilikifanya siji kusahau?
Kitu ambacho yani kukifanya yani hem nieleze.
Kwenye mpira kitu gani yani au yani ndani ya uwanja ulikifanya ukasema hiki siji kusahau au ulifanyiwa ndani ya uwanja?
Kufanyiwa hapana, lakini kitu ambacho nakikumbuka labda ni kufunga goli kwenye mchezo mkubwa.
Mchezo gani huo?
Mchezo wa ule na Jwaneng pale ya.
Ilikuwaje siku hiyo?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu nimefunga goli kwenye mchezo mkubwa yani, mchezo mkubwa, mchezo wa kufuzu. Yeah.
Malengo ya Chasambi kwanza hii ligi imeanza na kuendelea 2024 2023 ni malengo gani?
Malengo yangu ni kuipambania timu yangu tuweze kufikia malengo. Malengo yetu ni kwamba kuhakikisha kila tournament tunaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo na kwenye kila tournament mimi nipo na kama mchezaji wa Simba, kwa hiyo nafikiri nahitaji kuipambania timu yangu ili tufikie malengo.
Msimu huu malengo kama ya Chasambi binafsi ni ipi?
Malengo yangu kama mimi.
Binafsi kwenye msimamo wa safari hii.
Malengo yangu mimi natamani kuvaa medali ya NBC.
NBC kuvaa medali kwa maana
Nikiwa na Simba. Yaani tushinde tuwe mabingwa msimu huu.
na kuvaa medali. Maana kuvaa medali hata mshindi wa pili anavaa medali.
Natamani sasa yani medali ya mshindi wa kwanza namaanisha.
Kwa hiyo unaona kabisa mbio mlivyoanza ligi kuu. Kombe linakuja kweli Msimbazi.
Kwa nini linakuja? Kwa nini lisije?
Mapema.
Sana.
Mapema mno umeanza kuangalia ubingwa.
Mapema sio mapema. Mechi zishachezwa mechi 5 sasa hizi. Kwa nini unasema mapema? Mechi 5 mechi pointi ngapi hizo? Ukishinda zote.
Hamjashinda zote, besru moja.
Tumesuluhu moja hatujapoteza sasa, lakini
Hivi karibuni mechi za mwisho hatujamuona Chasambi uwanjani. Mashabiki wanatamani kujua. Nilikuwa nimekaa na mashabiki mchezo uliopita, wanasema Chasambi yuko wapi? Hawaelewi kitu gani kinamsibu asicheze.
hakuna, sina tatizo, nipo. Nafikiri tu ni swala la muda ambalo muda ukifika nitacheza, nitapata nafasi nitacheza. Kwa kikubwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka hai, atupe nguvu ili tuweze kufanya kazi. Mimi nafikiri nitacheza na nitacheza tu kwa sababu mimi mchezaji wa Simba, nitacheza, hamna tatizo.
Kitu gani unatarajia kwenda kufanya kikubwa sana safari hii kikaenda kuweka historia Chasambi hata kesho na kesho kutwa kamaliza, tuseme ukaacha mpira?
Kitu ambacho natamani kukifanya au namuomba Mungu anisaidie nikifanye ni kufanya vizuri, yani kufanya vizuri zaidi ya wachezaji ambao wamepita.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante.